Tuelekee huko mkoani Manyara ambapo naibu waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii Ramo Makani ameitaka halmashauri ya mji wa Babati mkoani humo kudhibiti uharibifu wa mazingira kuzunguka ziwa Babati ili kukabiliana na hatari ya ziwa hilo kukauka. Makani ametoa wito huo baada ya kutembelea ziwa hilo na kubaini kuwa liko hatarini kutoweka kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira yake unaotokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea kando kando ya ziwa hilo. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja anaripoti zaidi.
Kina cha maji cha ziwa Babati ambalo ni chanzo kikuu cha maji na alama ya mji wa Babati yalipo makao makuu ya mkoa wa Manyara kinadaiwa kupungua hadi kufikia urefu wa mita 1. Wataalamu wa masuala ya mazingira wanabainisha kuwa ziwa hilo limejaa tope kutokana na kukithiri kwa vitendo vya uharibifu wa mazingira kama vile ukataji miti, kilimo kando kando ya ziwa na uchungiaji mifugo kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kisheria. Pamoja na kusikiliza malalamiko ya wakazi wanaozunguka mji huo kuhusu matukio ya viboko kuharibu mazao ya wakulima na kuumiza watu, ametaka hatua za haraka zichukuliwe kunusuru ziwa hilo.
Watu wasifanye shughuli zozote za kibinadamu ndani ya mita 200. Na tuwaambie, sio tu swala la kufuata sheria, ni kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya faida yetu sisi wote. Tunataka ziwa hili liendelee kustawi ili samaki waache kuwa nchi mbili, nchi tatu. Tunataka ziwa listawi ili tuendelee kupata maji hata muda wa kiangazi.
Mhandisi Makani amesema kuwa swala la kukithiri kwa viboko katika ziwa hilo na athari zake kwa wananchi linahitaji utafiti ili kubaini idadi ya viboko waliomo katika ziwa hilo, ndipo uamuzi uchukuliwe na serikali.
Tanzania Wildlife Research Institute, ili waje hapa washirikiane na serikali ya halmashauri ya wilaya, washirikiane na serikali ya wilaya, washirikiane na uongozi wa wilaya kuweza kuhakikisha wanaanza kufanya utafiti mara moja, watupe majawabu yote ya maswali tunayojiuliza, na tunaanza kutafuta tafuta majibu ya kubahatisha. Tunataka majibu ya kitafiti wa kitaalamu, halafu tunataka pia utafiti huo ukikamilika watupe maoni ya namna gani tunaweza tukaondokana na changamoto za hapa, namna gani tunaweza kutumia vizuri zaidi ziwa letu.
Baadhi ya wakazi wanaozunguka ziwa Babati wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Gekul, serikali kuvuna viboko hao ili kupunguza madhara wanayopata wananchi vikiwemo vifo.
Sasa serikali sijui itatusaidia vipi endapo hao boko wanazidi kuendelea kuwa wengi, na mimi ni mmoja katika majeruhi, nadhani niona hapa nilipo.
Haijawahi kutokea mwaka ukapita au miezi kadhaa ikapita, hasa kipindi hiki cha masika, watu wasiuawe.
Uvuvi unaoendelea unaendelea kwa mujibu wa kanuni.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.